Right now, moving on to another story where, after beating William Kabogo in the recent nominations, Kiambu gubernatorial nominee Ferdinand Waititu has hit the road even before the August election.
But as Kenneth Seka now reports, Waititu may have started on a wrong footing after claims that he diverted a road on private land.
Popularly known as Baba Yao, Waititu officially commenced his work as governor last week, 3 months before elections, and his first assignment, easing traffic in Thika town through a diversion at Chania Bridge opposite Blue Post Hotel.
Thika kitu inaitwa jamu ni kitu ambaye kila mtu anajua ni shida kubwa sana. Sisi ambaye saa hii tulipewa kura zote na watu ya Thika, tunataka ku make sure kwa kurudisha mkono immediately, sisi tutatumia pesa zetu ku make sure tumetengeneza barabara hapa, tufungue jamu ikwishe. Mambo ingine kama kuko na long term plan ya kujenga bridge ingine, lakini sisi tutakata hapa barabara ambaye haitaki bridge yoyote. Sisi ndio magari kwanza, mambo ya jamu iishe.
A move that a host of leaders fully support.
Watu wa Thika wametaabika sana kwa sababu economically this is an entrance ya biashara. Watu wote wa kutoka upande wa Murang'a, Gatanga, wapi wanaingilia hapa hii mlango. Hii ni mlango ya kibiashara.
Nimegojea kwa muda mrefu kwa wakati kama huu ambapo nitapata governor ambaye ananisikiza na nikamwambia kuna shida kubwa sana ya traffic hapa Thika. Siku ya leo tumetoka maombi na wamesema ya kwamba wanataka kuja tuone pahala hapa. Kuanzia siku ya kesho tunatoka hapa tuende tupange, tushikane hawa county government na mimi kama mheshimiwa tutatue hii shida ambayo tumepata kwa miaka mingi.
But as it now appears, Waititu may have erred in his actions. Duncan Macharia and Njiru Kariuki say they legally own the piece of land which the leaders claimed it was grabbed.
Nilipigiwa simu na yule aliniuzia shamba yangu, akaniuliza kama nimetuma watu kwa shamba yangu, nikamwambia sijatuma watu. Akaniambia kuna watu, kuja uone. Kuja nikapata matingatinga iko kwa shamba yangu. Nikauliza nani amempatia ruhusa ya kuingia kwa shamba yangu, akaniambia lazima tuingie. Nikauliza kwa nini? Nikaambia usiniulize hiyo swali, enda uliza Waititu iko pale.
They are now calling on the relevant authorities to intervene.
I'm feeling very, very insecure for me and my family because of the threats and the kind of intimidation that has been going on. I have all the documents and all the titles, and I would request all arms of government, county and central government, to intervene and we follow the right procedure in handling the matter.
According to Lucas Wahinya, County Chief Officer, Department of Roads, Waititu did not consult his office on the matter and has since advised the complainants to seek legal redress.
We as a county, as a Department of Roads, we were not consulted. And what we are advising is that if the complainant feels that probably where the road was cut is on his private land, I think he should seek legal address so that that matter can be addressed from that point.
And with less than 3 months to the elections and Baba Yao already in full action as governor, this could just be his first litmus test, even as he awaits the people.